Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga ametoa rai kwa wawekezaji kuchangamkia fursa zilizopo katika sekta ya misitu mkoani humo kutokana na uhitaji mkubwa uliopo katika uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na misitu ndani na nje ya nchi.
Inakadiriwa misitu ya kupandwa hapa nchini kwetu inafikia eneo la ekari takribani 325,000, lakini zaidi ya asilimia 40 ya miti hiyo iliyopandwa inapatikana katika mkoa wa Iringa. Na hii ni ukweli kwamba katika mikoa nyanda za juu tumejaliwa hali nzuri ya hewa, mvua nzuri za kiasi, udongo mzuri ambao unakuwa rafiki kwa miti kuota na kukua kwa haraka zaidi. Mkoa wa Iringa umefanikiwa kuwavutia kwa kiasi kikubwa wawekezaji katika upandaji, uchakataji na watoa huduma katika sekta nzima ya misitu.
Mheshimiwa Sendiga amesema ingawa misitu inachangia pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 70, bado zipo fursa nyingi kwenye misitu ambazo zinahitaji uwekezaji katika mnyororo wa thamani.
Mkoa wa Iringa una kiu kubwa sana kuona wawekezaji wa misitu wanakuja kuwekeza na kuweza kuchangia pato la taifa liweze kuwa kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi mkoa wetu wa Iringa pato la misitu linafika asilimia 75 ya mapato yote ambayo tunapata katika mkoa wa Iringa.
Kwa upande wao, baadhi ya wawekezaji katika sekta ya misitu akiwemo Bwana Elisha Edson kutoka taasisi ya Agora Wood Products wameiomba serikali kupunguza kodi kwa wawekezaji ili waweze kuchakata bidhaa kwa wingi na ubora, sambamba na kutunga sheria za kuzuia uharibifu wa misitu ili kurahisisha upatikanaji wa malighafi kwa urahisi zaidi.
Misitu kwa muda mrefu imekuwa haitambuliki sana na imekuwa inajumuishwa na kilimo kama kilimo. Ndio maana unakuta kwamba kuna kila mahali ambapo misitu ni kama haipewi ile hadhi inayostahili. Nafikiri cha kwanza kabisa ni changamoto kubwa tulionayo ya kwanza ni hiyo kwamba misitu kupewa kama hadhi ambayo kweli ina mchango mkubwa wa taifa. Kwa mfano, kilimo hakiwezi kuwepo bila misitu kwa sababu misitu ndio chanzo cha nini? Cha maji. Ndio maana wakasema watu wanasema maji ni uhai, actually misitu ndio uhai. Kwa sababu bila misitu hupati maji. Unaona? Kwa hiyo ni chanzo cha tatizo la kwanza. Tatizo la pili nafikiri ni regulation. Changamoto ya regulation. Sekta yetu kwa kweli kuna aina fulani ya, ningetumia neno la Kiingereza, kama imeachiliwa hivi, hasa kwenye upande wa mbao. Watu wanaenda wanakata miti midogo kabisa. Kwa mfano miti hii ambayo ina miaka labda 6 haijakomaa, wanaanza kuichakata. Matokeo yake tunapata bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango. Kwa hili ni tatizo la regulation, ni tatizo la kuweka standards. Kwa changamoto nyingine tunaiona ni hiyo. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaiona ni kubwa ni kodi. Kwa kweli kodi ni nyingi sana. Yaani kiasi kwamba bidhaa yetu sisi inashindwa kwa mfano tukisema nguzo yetu sisi inashindwa kucompete na nguzo labda inayotoka South Africa kwa sababu ya kodi ni nyingi sana.
Hata hivyo, mkurugenzi mwendeshaji kutoka taasisi ya The New Forest Company Limited, Bwana Mati Meriki, ameshukuru Tanzania kwa kufungua milango kwa wawekezaji wa nje ili kuwekeza nchini na kuahidi kutoa ushirikiano katika kukuza sekta ya misitu nchini Tanzania.
I'd like to take this opportunity to thank the Regional Commissioner for taking it upon herself to arrange for this forum and for the recognition of the contribution that the forestry industry makes to both the
Natumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuandaa warsha hii, kwa kutambua mchango unaotolewa na sekta ya misitu kwa uchumi wa mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla. Sisi kama wafanyabiashara wa sekta ya misitu tuna matarajio chanya juu ya biashara yetu kwa sababu tunakutana na mazingira rafiki sana kibiashara. Tuna rasilimali za kutosha na mazingira rafiki.
to us and the environmental conditions for a strong forestry industry.
Aidha, mkoa wa Iringa unatarajia kufanya kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu mnamo Novemba 10 hadi 12 mwaka huu lenye kauli mbiu isemayo "Twenzetu Iringa, misitu inalipa, wekeza sasa."